Nafikiri nafasi ya kati ya timu pia ambazo zina wakati mgumu kwenye group stage mwaka huu ni pamoja na Simba.
Naam.
Yeah.
Simba pia wana wakati mgumu kupita maelezo. Yaani unajua Simba nao wana hatihati ya kuto kufuzu robo finali, eh? Yaani kama hawatakuwa makini for robo finali hawafuzu. Kwa sababu gani unajua? Simba ana alama 9. Anashika nafasi ya pili.
Ndio.
Constantine ana alama 9.
9.
Mechi inayofuata ya Constantine anacheza na Kibonde CS Sfaxien, ambaye timu zote zimekusanya alama kwake.
6 ambaye hana pointi kwake
Maana yake inawezekana kwenye mechi ambayo Constantine anakuja kucheza Dar es Salaam, Constantine atakuwa ameshafuzu.
Atakuwa ashafuzu.
Maana yake akimfunga tu kwa Sfaxien, maana yake yeye anafikia alama 12, anakuwa ameshafuzu.
na ana advantage, anacheza kwake,
Simba ana alama 9. Anaenda kucheza ugenini dhidi ya Bravos ambaye ana alama ngapi? 6. Ikitokea Simba amefungwa na Bravos, Bravos anakuwa na alama 9 sawa na Simba.
anakuwa na alama 9.
Wote wanasubiri michezo ya mwisho. Kwa nini nasema Simba ana nafasi ndogo na yeye pia ya kuqualify kwenda robo finali? Ni kwa sababu Bravos anakuja kumaliza na kibonde wa kundi CS Sfaxien.
Mechi ya mwisho ndio
Na Sfaxien anaenda pale Angola kama sikosei, anaenda kucheza pale. Manake hiyo mechi ya mwisho ni mechi ambayo pia Sfaxien hawana cha kupoteza. Kwa pia anaweza kuna asilimia kubwa ya kufungwa na Bravos. Akifungwa na Bravos yule anakuwa na alama 12. Akiwa na alama 12, Simba kama amemfunga Constantine hapa nyumbani, maanake Simba naye atakuwa na alama 12. Ndio itakuja sasa kwenye kanuni.
ya magoli, na ikija kwenye kanuni
Yeah. Umeelewa? Kwa hiyo Simba ana advantage ya kwenda robo finali, lakini yupo kwenye mazingira magumu mno. Inabidi kwanza mechi yake na Bravos azuie alama 3 zisiende kwa Bravos. Either azipate yeye au apate sare, halafu aje hapa Benjamin Mkapa afe na Constantine.
sare
Kwa sababu akitoka sare pale inabidi aje afe na nani hapa?
na Constantine
Na Constantine hapa nyumbani. Kwa sababu ikitokea anapata sare pale anakuwa na alama 10. Akiwa na alama 10 atakuja kuhitaji walau alama 1 ili afuzu. Kwa sababu hata kama Constantine atashinda, hata kama Bravos atashinda mechi yake na Sfaxien hawezi kufikisha alama 11.
atakuwa na 9,
Atakuwa na 9. Kwa hiyo Simba yeye tayari atakuwa ameshafanyaje?
10 ameshaondoka la 10, si atadraw na Simba akishinda na
Sio 9, sasa atakuwa na 10. Akidraw na tunazungumza kama akisare na Simba. Maana kama atasare na Simba ina maana yeye atabaki na alama 7, Simba na 10. Mechi ya mwisho Simba atahitaji tu alama hii moja kwa Constantine, ambaye kama atakuwa amemfunga Sfaxien, maana yake yeye atakuwa amesha qualify moja kwa moja.
1
Atakuja hapa kutafuta nafasi ya kuongoza labda kundi ambao Simba anaweza kufa naye hapa Benjamin Mkapa vizuri kabisa.
sare na yeye kwa sare au
Sasa huyu Simba mechi yake na Bravos itakuwa na matokeo ya aina gani?
hatujui.
Ndio hiyo inabidi Simba wao wajiandae vizuri zaidi kuliko Bravos. Either wapate alama 3 ama wapate alama hii moja. Lakini ikitokea wamepoteza na Bravos, Simba nao nafasi yao kufuzu inakuwa ni ngumu, au inabidi wawaombee sasa Sfaxien wamlazimishe sare Constantine, au na waje pia wamlazimishe sare Bravos.
Draw kwa Benjamin Mkapa
Inabidi Sfaxien aibebe Simba kwamba kwenye hizi mechi zake mbili dhidi ya Bravos na dhidi ya Constantine, yani Sfaxien amsimamishe mmoja wapo ili Simba akija Benjamin Mkapa afe na nani? Afe na Constantine hapa.
na Constantine
Lakini kama sio hivyo, safari ya Simba nao kwenye michuano ya kimataifa tunamuaga kiurahisi kabisa bila shida yoyote. Kwa hiyo Simba ana alama 9, lakini naye yuko hatarini kuto kufuzu robo finali unless otherwise apate sare dhidi ya Bravos au amfunge Bravos.
afu.
Lakini ikitokea amefungwa na Bravos, sasa Simba atakuwa na asilimia 3 au 5 za kufuzu robo finali kwa sababu
Ah. Kweli Alex?
kwa sababu gani unajua? Bravos mechi inayokuja dhidi ya Sfaxien lazima atashinda tu.
TV3. TV3. Game on.